Yanaendaje?
Yanaenda vizuri.
Tokea umetoka Oman kurudi Tanzania una muda gani sasa hivi?
Na miaka 2.
Oman umekaa muda gani?
Nimekaa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja tu karudi. Ulirudi na mafanikio au ulirudi na huzuni?
Nilirudi na huzuni. Ndiyo.
Ambayo unahisi mpaka sasa hivi imekuathiri au umesharudi kwenye hali yako ya kawaida?
Bado sijarudi kwenye hali yangu ya kawaida, yani imeniathiri yani.
Mpaka sasa hivi imekuathiri. Unamlaumu nani? Aliyekupeleka, aliyekupokea, aliyekupa connection, unamlaumu nani?
Namlaumu aliyenipeleka.
Okay. Mtazamaji, ndo tunaendelea kupiga story sana mrembo huyu uende kumfahamu vizuri A to Z. Kwa yule ambaye anakuona mara ya kwanza, kwa majina unatambulika kama nani?
Natambulika kama Asha.
Ni Muislamu eh?
Ndiyo.
Asha kama Asha. Kipindi unaenda Oman au unafanya mchakato wa kwenda Oman ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 17.
Uliwezaje 17 kuvuka boda na vitu vingine?
Niliweza kwa sababu nilikuwa na umbo kubwa, kwa hiyo niliweza kudanganya umri nikasema na miaka 19.
Vipi kuhusu labda habari za masomo? Ulikuwa umeshamaliza, ulikuwa umeshafanya nini?
Nilikuwa nimeshamaliza kidato cha 4.
Ulihisi ukienda kule unaenda kutoboa au kama kawaida wanawake mnapenda kutambishiana? Yaani uliamini kwamba ukiwa kule utawanyoosha watu ambao hawajawahi kufika au uliamini utarudi na mafanikio ya kipesa?
Mimi ni yani ninavyoenda nilihisi tu nitarudi nikiwa na mafanikio kwa sababu nakuwa nimeshaenda nchi ambayo unajua kabisa ni nchi ambayo ina maendeleo, hivyo.
Hatari. Hapa kipindi unataka kuna mchumba labda?
Hapana.
Ulikuwa huna. Ulikuwa hujawahi kukutana na mwanaume wa aina yoyote kabisa.
Ndiyo.
Bikra.
Ndiyo.
Okay. Mtazamaji, nikukumbushe kama hujasubscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe. Ni mkasa ambao pengine nimejaribu kukupitisha huko ili uelewe labda ni magumu na mazito gani ambayo pengine alikutana nayo na ndio maana yupo na sisi hapa. Ulipokelewa vipi kule na watu wenyeji wako, walikupokea vipi?
Mapokezi yaani sijui nisemaje, kwa siku za kwanza yalikuwa tu mazuri kwa sababu mimi nilienda kwa lengo la kufanya kazi ambayo yule aliyeniita aliniambia niende nikaifanye, ilikuwa ni kazi ya ndani. Lakini baada ya kufika kule nikaona mambo yamebadilika. Nikaona
Yalibadilika baada ya muda gani yani? Ulifika, I mean yalibadilika baada labda ya siku 3, siku 4, wiki. Yaani moments hizo ulipofika tu yalibadilika au ulikaa walizugazuga kidogo yakabadilika?
ni walizugazuga, maana yake nilikaa kama wiki hivi, nilikuwa naishi naye mwenyewe aliyenipeleka kule.
Hilo wiki ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa tutaishi naye yani.
Hapo haufanyi kazi yoyote na maana.
Hapo nilikuwa sifanyi kazi yoyote. Aliniambia kwanza nisome yani mazingira ndipo niende huko kufanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa naye.
Ulionaje mazingira ya kule, watu, lifestyle watu wanavyoishi, ulionaje?
Mazingira kule ni mazuri na nilipapenda kiukweli. Ndio.
Dunia ina watu maviatu. Kuna wakati unaweza ukafanyiwa ubaya na watu wa karibu kabisa ambao pengine hujawahi kutegemea kwenye maisha yako. Na kuna wakati kuna mtu anaweza akakuona kabisa unapotea, akawa anaendelea kukushinikiza uendelee kupotea. Na ndio maana pengine mkasa huu utaenda kujiuliza kwa nini mtu alinifanyia hivi. Ni nani aliyekuconnect ufike huko?
Aliyeniconnect ni dada yangu, mtoto wa mjomba wangu.
Dada yako kabisa.
Ndio.
Na yeye alikuwa anafanya kazi hizo ambazo baadaye uliziona au yeye alikuwa kama nani?
Na yeye alikuwa anafanya kazi hizo, kwa hiyo yani alinifanyia mimi hivyo ili na mimi nikawe kama yeye, lakini kwa kunidanganya, maana yake aliona akiniambia ukweli sitaweza kwenda. Ndio.
Kwa mwisho wa siku alikuzuga.
Ndio.
Mtazamaji, ni kazi gani wakati huu unaenda kumsikia? Lakini kama hauja subscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele. Kameraman uko vizuri huko eh? Hamna shida?
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Okay, sawa. Baada ya hapo walikuleta vipi kati? Yaani walifanyaje? Walikuelekeza direct biashara au kuna namna walikutengenezea ili uone kama sio kazi mbaya?
Maanake mimi nilipofika pale, nilipokuwa naishi naye hiyo wiki, tulikuwa tu tunaishi maisha mazuri, tunakula vizuri hivyo yani. Kwa hiyo ilipofika hiyo siku nitakiwa mimi niende huko, akaniambia umeona maisha naishi mimi dada yako, ni maisha mazuri, navaa napendeza, nakula vizuri. Kazi yangu lakini ni kazi hiyo ya kuuza mwili. Yaani maanake alikuwa anafanya kazi ya kuuza mwili. Kwa hiyo akaniambia
Sasa sijaelewa kwenye kuuza hapo, kuna mtu anaweza kawa haelewi.
Anauza kwa maana anajikata vipande, anaenda kuuza kama nyama au anafanyaje? Yaani anauza kwa tafsiri gani? Kwa mtu ambaye anakuwa haelewi maana ya kuuza mwili.
Yaani kuuza mwili, yani niseme ni biashara ya kujiuza. Yaani unajiuza kupitia wanaume. Maanake wanaume wanakupa hela, unakutana nao kimwili.
Ila wanaume wa kizungu.
Ndio.
Alikuwa na maisha mazuri kweli ambayo anashawishi au alikuwa anaongea vile ukasema huyu naye nini?
Yeye alikuwa na maisha mazuri kwa sababu na sielewi hiyo kazi alianza kuifanya muda gani.
Mtazamaji, nikumbuke tena kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe ili usipitwe na updates zetu kila siku ambapo nitakuwa nakuletea. Si ndio? Tusubiri part 2.